Katika kuisaidia serikali kuongeza huduma za afya katika jamii, wananchi wa kata ya Chuno manispaa Mtwara Mikindani wamejitokeza kwa wingi kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7 ya zahanati. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 666 huku akiahidi kukamilisha ujenzi huo ndani ya miezi 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani kwa macho yako unaona maelekezo yako uliyoyatoa tumeyatekeleza na tutaendelea kuyatekeleza, na ni kuahidi tu tumepokea fedha shilingi milioni 666 ambapo tutakuwa tuna majengo 7, na kwa sasa tuna jengo hili hapa la maabara, tuna jengo pale juu hapo mbele la OPD wagonjwa wa nje wale, lakini pia tuna jengo la mama na mtoto na theater yako tu iniwani hapo, lakini tuna jengo pale juu kwenye gari pale linapoonekana la laundry, lakini linabaki jengo la incinerator ambalo hilo watakuja kujenga wataalamu kutoka wizarani, ambalo ni jengo dogo sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tutajenga majengo ya kisasa, lakini tutajenga majengo yenye ubora na kubwa zaidi, thamani ya fedha itaonekana na hatutegemei kuongezewa hata shilingi hapo.
Pia mkuu wa wilaya Mtwara Mjini Abdallah Mwaipaya amefika katika eneo hilo na kujionea namna ambavyo miradi hiyo yenye manufaa kwa wananchi, huku akiwapongeza wakazi wa eneo hilo kwa kujitoa kwa wingi kushiriki zoezi hilo.
Na kama ambavyo hamjui, tumefanya kazi pia ya kimungu. Amezungumza hapa shehe wetu na amesema kitu ambacho tumekifanya hapa au tumekifanya sisi sote tumepata thawabu kubwa sana. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu hizo thawabu azithibitishe katika nafsi zetu na aziwekee tiki huko, siku tukienda, tutakapokwenda tuzikute kwamba leo tarehe 10 tulifanya jambo hili na zile pointi zetu tuzikute zimehifadhiwa. Lakini cha pili, nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhudumisha na kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, si Mtwara tu, karibu nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hakuangalia hapa ni mjini nilete nini, kule kijijini unachokipata wewe na watu wa vijijini wanapata hivyo hivyo. Kwa hiyo vituo hivi vya afya viko mjini, lakini hata ukienda vijijini Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na kubwa zaidi, tumeambiwa tumepata milioni 600 zaidi na 66 ambazo zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya. Wananchi wa Chuno walikuwa tayari majengo haya tunayo, lakini alikuwa yatoshelezi. Ili kuweza kuimarisha na kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa maeneo haya, majengo haya ambayo tumeambiwa yanajengwa ili kituo kiweze kukamilika kabisa. Mheshimiwa Rais anatupenda na ametuletea fedha hizo, na nashukuru sana mkurugenzi amesema hapa ndani ya miezi 4 atakuwa amekwisha kamilisha ujenzi huu.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa kata hiyo akiwemo afisa mtendaji wa kata ya Chuno Khadija Mkongo ameipongeza serikali kwa kuwakumbuka wananchi hao, ambapo wakazi wa eneo hilo wameipongeza serikali kwa kusogeza huduma ya afya karibu yao.
Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kwa sababu ya kazi kwamba mkuu wa wilaya akija kuone, sasa hivi badilisha, weka kwamba utapata ufalme wa Mungu huko uendako.
Ujio wa huu mradi, mimi kama afisa mtendaji nimefurahi sana. Kwa wale wananchi ambao leo hawajafika kuja kuanza kuchimba msingi, itakapofika hatua ya kumwaga zege jamvi, basi wajitoe waje kujitolea. Huu ni mradi wetu. Matarajio yangu baada ya kituo hiki kukamilika, kuongeza wigo, kwanza wananchi kuwapunguzia safari. Kwa hiyo matarajio yangu tutapunguza umbali wa safari kufuata tiba.
Tumeupokea mradi huu kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kabla ya hapo huduma hii ambayo iko kwenye mtaa wetu huu wa kwenye kata ya Chuno tulikuwa tunaipata kwenye kituo kingine cha afya ambacho kiko mbali na eneo hili tulilopo.
Nipo hapa zahanati ya Chuno kushiriki kujitolea ujenzi wa majengo 7 ya zahanati ya Chuno ambayo mama yetu Samia ametuwezesha akatoa pesa za kujengea zahanati yetu ili wamama tusipate shida ya kwenda sehemu mbali na kata yetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.